Shalom, shalom, shalom. Shalom, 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 shalom. Habari ya jioni, habari ya wakati kama huu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kuwa na uwepo wako hapa. God bless you wherever you are. Ninakupenda sana, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom. Wherever you are, God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu wetu ni mwema, Mungu ni mwaminifu sana. God bless you. Ni majira mengine tena na wakati mwingine tena tumepewa jioni ya leo ili kuweza kujumuika tena pamoja, kuweza kuzungumza pamoja na wakati mwingine pia kuweza kuomba pamoja. Wherever you are, God bless you. Karibu sana. Karibu sana popote pale ulipo. Invite your followers, invite your friends, wakaribishe wengine, waambie tumeanza ibada usiku wa leo. Share, kumbuka nilisema kushare neno la Mungu. Unapolishare neno la Mungu unapolishare neno la Mungu unakuwa umebeba ile roho ya uinjilisti, unakuwa umeshare evangelism. Share, share, everybody share, invite your followers, invite your friends, tag them, waambie kwamba niko hewani, niko live usiku wa leo. Mungu akubariki tena, karibu kwenye ibada. Hii ni ibada kamili. Bila shaka pia una muda wa kutosha kunisikiliza, tukae tuzungumze. Mungu akubariki sana. Kila wakati sasa nitakapopata nafasi ya kuzungumza na wewe, sita sita kufanya hivyo. Mungu akubariki sana. Invite your followers, invite your friends. Leo nataka nipeleke ile topic niliyoianza mbali tena kidogo. Nataka ni rush tena mbele kidogo. Mungu akubariki sana. Nisaidie kuita watu watatu ukiwaita watabirie, waambie pokea nguvu ya kushinda. Nisaidie kuita watu watatu. Ukiita watu watatu watabirie, waambie pokea nguvu ya kushinda. Receive the power to overcome. Receive the anointing to overcome. Nisaidie kuita watu watatu, waambie, ukiwaita watabirie, waambie pokea nguvu ya kushinda. Receive the power and the anointing to overcome. Pokea nguvu ya kushinda. Share, invite your followers, invite your friends. Niitie watu watatu, ukiwaita watabirie. Yes, I prophesy to them. Waambie pokea nguvu ya kushinda. Receive the anointing, receive the anointing to overcome. Yes, trust me, jioni ya leo niko na powerful topic. Niko na powerful topic. Nataka nipeleke ile topic tulioianza, niipeleke hatua nyingine tena leo. Kwa hiyo sitamani mtu akose, kwa sababu ninachotaka kukizungumza leo utashangaa namna ambavyo watu wengi wameguswa au wanaguswa bila kujua. Pokea nguvu ya kushinda, my daughter Lily. Mungu akubariki sana. Nisaidie kutagi watu watatu, ukiwatagi watabirie, unapowatagi waambie pokea nguvu ya kushinda. Receive the anointing to overcome. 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 Alafu ukishatagi hao watatu ukawatabiria kwamba pokea nguvu ya kushinda, tag yule best friend wako, mwambie utakwenda kucheka mbele ya adui yako mwaka huu. Mwaka huu utakwenda kucheka mbele ya adui yako. Yes. Tabiri kwa watu watatu, waambie pokea nguvu ya kwenda kushinda, no matter what are you going through. Haijalishi kile unachopitia, haijalishi kile unachopitia, haijalishi ni nini kiko mbele yako. Receive the anointing to overcome. You will overcome in the mighty name of Jesus Christ. Utakwenda kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haijalishi unapitia nini, haijalishi ni nini kiko mbele yako, haijalishi ni changamoto gani iko mbele yako. Nisaidie kutabiri kwa watu watatu, waambie upokea nguvu ya kwenda kushinda. Receive the anointing to overcome. Receive the anointing to overcome in the mighty name of Jesus Christ. Receive the anointing to overcome. Wherever you are, receive the anointing to overcome. Nguvu ya kushinda kwenye vita, pokea hiyo nguvu. Nguvu ya kushinda majaribu, pokea hiyo nguvu. Nguvu ya kushinda ugonjwa, pokea hiyo nguvu. Ni wapi unataka kupata nguvu ya kushinda? I prophesy, ninasimama mbele yako as a man of God, ninasimama na kutabiri kwamba utakwenda kushinda. Receive that power. Receive the anointing to overcome. Receive the anointing to overcome. Maandiko yametuambia kila siku sisi ni washindi. Receive the anointing to overcome. Yes, kushinda ni nguvu, kushinda ni nguvu. The anointing of victory, that is a power, that is Receive that anointing no matter what are you going through. Ni nini unakipitia? Ni nini kimeonekana kana kwamba hakuna njia, kana kwamba huwezi ukapita? Receive the anointing to overcome. Receive the anointing to overcome. Yumkini usiku unaweza ukakaa sana, lakini asubuhi yako inakuja. Yumkini vita ikawa ni kubwa sana, lakini utakwenda kushinda. Receive that power to overcome. Receive that power to overcome. I speak healing. Ninazungumza ushindi kwenye eneo la afya. Ninazungumza ushindi kwenye kila mahali. Receive the anointing to overcome. Pokea nguvu ya kwenda kucheka maadui zako. Maadui zako utakwenda kuwacheka. Receive that power. Receive that power. Pokea neema, pokea kibali. Receive it. Ooh. Kuna wakati mwingine tunahitaji kushinda ili Mungu wetu atukuzwe. Tabiri, nisaidie kutabiri kwa watu watatu. Usikae kimya tu, nisaidie kutabiri kwa watu watatu. Waambie pokea nguvu ya kwenda kushinda. Receive the anointing to overcome. Receive the anointing to overcome. Receive the anointing to overcome. Alafu kama kuna best yako unaona huyu ndiye best friend wangu, huyu ndiye rafiki yangu wa karibu, mwambie unakwenda kucheka juu ya adui zako, unakwenda kucheka mbele za adui zako. Mwambie cheka kicheko cha mwisho mbele ya adui zako. Receive the laughter anointing. Receive the laughter anointing. Receive the laughter anointing. Kuna wakati mwingine inakubidi tu uelewe kwamba uko kwa Mungu, haijalishi kile unachopitia utakwenda kushinda. There is God in heaven. Nasema endelea kumtafuta Mungu. Wanadamu wajue kwamba kuna Mungu mbinguni na wanadamu wako duniani. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kujitoa, endelea kunyenyekea, endelea kukaa chini ya watumishi wa Mungu. Ipo siku wanadamu wataelewa tu. Ipo siku wanadamu wataelewa tu kwamba yuko Mungu uliokuwa unamtumikia. Iko siku wale wanaosema kwamba tuone tuone mwisho wake, ipo siku wataona. Wana wa Mungu, kuna mahali, ipo siku wataona. Wewe endelea kunyenyekea, endelea kumtafuta Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumtafuta Mungu. Wale wanaosema tuone ataibika, tuone mwisho wake, tuone sasa hivi ameaibika, ipo siku wataona Mungu unayemtumikia. There is God in heaven. As God has, kama Mungu aishivyo, yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Ni nani aliyesema kwamba utapita kwenye matatizo miaka yote? No, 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 no. Ni nani aliyesema kwamba utakaa kwenye kilio siku zote? Ni nani? Ni nani aliyesema hilo jambo? Nani aliyesema kwamba utapita kwenye kilio miaka yote? No, sio Mungu tunayemtumikia, sio Mungu tunayemfahamu. Haijalishi ni dhambi, hata ungekuwa na dhambi kiasi gani, hauwezi ukapita kwenye matatizo siku zote. Huenda kilio kikakaa usiku, lakini asubuhi inakuja. Rejoice, endelea kufurahia. Ninaona utukufu mbele, ninaona utukufu mbele, ninaona ukiinuliwa, ninaona ukicheza mbele za maadui zako. Nataka nikuhakikishie kuna siku utaangalia nyuma ulikotoka, hutaamini kama ni wewe ulipita huko ulikotoka. Hutaamini ni wewe ulitoka huko ulikotoka. Kuna kipindi itafika kwenye maisha yako, as long as God yupo, as long as Mungu yupo, kuna kipindi utaangalia nyuma, hutaamini kama ni wewe ulipita huko ulikotoka. Hutaamini. Yes. Kuna wakati mwingine Mungu akuruhusu upite ili ubadilishe historia, ili uweke historia. There is a time. Kuna vipindi Mungu anakusababisha upite kwenye hali ya ukame akiwa na lengo. Usijali kile unachopitia sasa, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. You will overcome. You will overcome. Pokea nguvu ya kushinda. Receive the anointing to overcome. That is anointing.
Mimi ni Mungu wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote nisiloliweza? Sio Mungu wa watakatifu, ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote nisiloliweza? Sio la Mungu wa watu wanaokwenda kanisani tu, ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza? Mungu akubariki sana. Karibu jioni, karibu usiku wa leo. Tumepata nafasi tena ya kukaa kwenye ibada. Tumepata nafasi ya kuzungumza tena. Karibu nizungumze na wewe. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Alafu ukiwa unanijulisha, andaa kalamu, andaa daftari yako. Nitakwenda kuzungumza kitu kikubwa sana leo. Alafu kama una rafiki usikubali akose. Ninachokwenda kukizungumza leo ni kikubwa sana. Usikubali akose. Invite them, invite your followers, invite your friends. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Unaweza pia ukawatumia message WhatsApp, ukatuma message kwenye groups kwamba njoo tusikilize. Trust me, kuna vitu ambavyo watu wanavikosa na unatamani wavielewe. Kutoka Dodoma, Mungu akubariki sana Dodoma. Kimara, Mwanza, Dodoma, Mungu akubariki. Dar es Salaam, Mungu akubariki. Deni Collection, Mungu akubariki sana. Arusha, Mungu akubariki sana. Arusha, Morogoro, Mungu akubariki. Dar es Salaam, Mwanza, da, God bless you. Karatu, Mungu akubariki sana. Scholastica, Dar es Salaam, God bless you. Arusha, God bless you. Arusha Meru, God bless you. Iringa, Mungu akubariki sana. Kimara, Mungu akubariki sana. Dar es Salaam, Mungu akubariki sana kutoka Dar es Salaam. Gertrude Mwanza, Bishop barikiwa sana, Mungu akubariki sana. Matombo, Mungu akubariki kutoka Matombo. Kahama, Mungu akubariki. Mwanza, Buswelu, Mungu akubariki. Mwanza, Kimvule, Pwani, USA, Mungu akubariki. United Kingdom, Mungu akubariki. Dar es Salaam, India, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Germany, all the way from Germany, Mungu akubariki sana. Kigoma, Mungu akubariki. Lindi, Mwanza, God bless you, God bless you. Mwanza, Mungu akubariki sana. Mwanza, Mungu akubariki sana. Leo watu wa Mwanza, Waswahili wanasema mmecharuka. Zanzibar, Mungu akubariki sana. Kutoka Zanzibar, receive the huyu anamtagi mtu Kahama, Mungu akubariki. Dar es Salaam, Sinza, huyu ni Dodoma, Mungu akubariki. My daughter cha huyu ni Kibaha, Mungu akubariki sana. God bless you. Invite your followers. Endelea kunijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Nijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Endelea. Bukoba, Mungu akubariki kutoka Bukoba. Kilindi, Tanga, Mungu akubariki sana. Mwanza, huyu naye ni Mwanza, ni my daughter. Singida, Mungu akubariki. Glory to God, God bless you. Bagamoyo, all the way from Bagamoyo, God bless you. Mungu akubariki sana. Endelea kunijulisha unanifuatilia from India, Mungu akubariki sana. Jennifer Mtwara, all the way from Mtwara, Mungu akubariki sana. Teresia Dodoma, Mungu akubariki. Secha Arusha, Mungu akubariki. Pilo Dar es Salaam, Mungu akubariki. Mary Dar es Salaam, Mungu akubariki. Moshi Edi, Mungu akubariki. I am Mwanza huyo. Okay, God bless you from Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Anamanga, Mungu akubariki. God bless you, God bless you, God bless you all. Dar es Salaam, Mwanza, Mungu akubariki sana. God bless you all. Mungu awabariki sana. Endelea kunijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Endelea kuandaa kalamu, endelea kuandaa karatasi, endelea kuandaa iPad, notepad, sehemu ya kutunza kumbukumbu. Jijengee pia utaratibu wa kuhifadhi kumbukumbu, itakusaidia. Na kati ya kitu Kibaha, Mungu akubariki. Afrikana mtumishi, Mungu akubariki. Mbeya, Mungu akubariki. Kati ya kitu ambacho ninamuomba Mungu sana ni atoe wa Afrika wengi kwenye tatizo la kuto kutunza kumbukumbu. You cannot, huwezi ukatunza kila kitu kwenye kichwa chako. Kwa wakati mwingine andika. Ndio maana wakati mwingine unaona hasa hata sisi watumishi tunaandika. Kwa nini tunaandika? Ni kwa sababu Roho anapokupa mafunuo alafu usipoandika, unapokuja kuanza kuzungumza unamwambia nikumbushe. Roho Mtakatifu anakuambia hapana, sikukumbusha, nakataa kukukumbusha. Anakuambia nilipokuwa nakufundisha ilikubidi uandike. Kwa hakikisha unaandika notes. Nyaku Tegeta Nyuki, Mungu akubariki kutoka Nyaku Tegeta Nyuki.
Barikiwa sana baba. Nataka nizungumze juu ya kitu nilichokiita dark market. Dark market. Nataka nizungumze usiku wa leo kitu nilichokiita dark market. Ni mwendelezo wa lile somo langu nililolianza, lakini leo nitakwenda ndani zaidi. Nitazungumza juu ya kitu nilichokiita dark market, soko la giza, soko la giza, soko la ulimwengu wa giza, dark market. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatamani kila mmoja akisikia, kwa sababu utakuja huku ninako kwenda, utakuja kugundua kwamba almost watu wote wameguswa huku ninako kwenda. Nataka nizungumze juu ya kitu nilichokiita dark market. Kwa hiyo amsha rafiki zako, ndugu, jamaa, marafiki wasikilize. Wana Mungu, nilisema kuna kipindi nilikuwa naenda kanisani. Sasa unasikia vitu vinazungumzwa, wakati mwingine unaona kinamhusu mama. Wakati mwingine nilikuwa natamani kwa nini mama asiende asikilize. Nilikuwa naona pengine mama akifunguka, akielewa, sisi tutafunguka zaidi. Wakati mwingine unaona ndugu zangu wangesikiliza hili jambo, wangefunguka zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine imagine una ndugu wako watano wakasikia kitu hiki, wakaelewa hili ni tatizo, wakaelewa hili ni jambo fulani, hiki ni kitu kibaya, wakaelewa wote. Wote mnakuwa mko kwenye nuru. Hata wale ambao walikuwa hawaelewi wanaelewa. Kwa hiyo just tag them. Dark market, yes, dark market. Nataka nizungumze juu ya kitu nilichokiita dark market, ikiwa ni mwendelezo wa lilo somo langu la spiritual burial. Ni mwendelezo wa lile somo langu la spiritual burial, maziko ya kiroho. Maziko ya kiroho. Niamshie hawa watu, kuna watu wengi pia siwaoni hapa. Najua waamshe. Kama unawapenda utawajali, na kama unawajali utashare na wao. Kushare ni kujali. Dark market ni mwendelezo wa lile somo langu, kumbuka. Ni mwendelezo wa lile somo langu. Ni mwendelezo wa lile somo langu lililokuwa na kichwa cha habari kinachosema maziko ya kiroho. Kwa hiyo hakuna, sio kwamba nitatoka nje ya pointi, badala yake nitastiki pale pale kwenye maziko ya kiroho, lakini ndani ya maziko ya kiroho nimetoa hapo kipengele kimoja ambapo tutakikuta kinaitwa ni dark market. Dark market. Mungu aubariki kila mkono unao share. Yes, watu wameelewa what I said. Nilisema kushare neno la Mungu ni kufanya uinjilisti. Yaani unakuwa unabeba ile karama ya uinjilisti ndani yako. Heaven Light Moshi, Mungu akubariki. This is my daughter from Dar es Salaam, mtoto wangu wa kiroho kutoka Dar es Salaam, na ni one of my faithful daughters. One of my faithful daughters. Natoa dakika chache tena ukiendelea kunijulisha unanifuatilia kutoka wapi, na ukiendelea kualika ndugu zako, jamaa, marafiki kwenye program hii. Dakika chache tena nitoe nafasi. Waamshe pia, kwa sababu wengi wanakujaga kuona tukiwa katikati, hawaelewi tulikoanzia. Kumbuka pia nataka kama umeelewa nilichosema nazungumza nini, endelea kuandika kwenye comment kwamba nimesema nazungumza juu ya nini. Huwa napenda sana kusoma comment zako kuona kama unanielewa. Iringa, Mungu akubariki kutoka Iringa. Moshi, Mungu akubariki. Tuna watu almost wanaangalia. Okay. Tupate tena, ina maana kila mtu akiita watu wawili wawili au watatu watatu, tutapata watu wengi wanaosikiliza. Kwa hiyo hebu niitie tena, kila anayeangalia niitie tena watu wawili watatu. Invite them, share, waamshe, watag. Can I get naweza nikapata 100 nyingine tags. Naweza nikapata 100. Yes, Dark Market, Mungu akubariki. Dark Market, Mungu akubariki. Maziko ya kiroho, no, no, no. Maziko ya kiroho ni somo tuliloanza nalo. Sasa leo kwenye yale maziko ya kiroho na kwenda kwenye kipengele nilichokiita dark market. Dark market ni soko la giza. No, soko la giza. Inakubidi unisikilize sana kwenye nitakachokuwa nakizungumza. Dark market, soko la giza. Nipate tena Nipate tena tag 100. Tag 100 manake pengine ni watu 100, kila mmoja tag mtu mmoja mmoja. Share share haraka haraka. Tag haraka haraka. Usiniambie una ndugu ambao unataka asikilize, una rafiki ambao unataka naye aelewe. Topic is about dark market, spiritual barrier. Yes. Topic yetu, somo letu tunalotembea nalo ni maziko ya kiroho. Lizi Ndila Marangu. You mean Lizi huko Marangu? Au sijaelewa ulichosema Marangu ni nini? Kutoka Marangu Lizi Ndila yumkini anasema hivyo, anamaanisha hivyo. Mungu akubariki wewe ambao unaita mtu mmoja, wawili, watatu. Mungu akubariki tena. God bless you. God bless you. God bless you. Yes. Kichwa cha somo letu ni maziko ya kiroho. Nilieleza sana tangu nilipoanza hili somo. Jana nikaenda tena, jana nilienda mpaka juzi nilienda part 2, jana nikaenda 3. Leo kwenye somo hilo hilo la maziko ya kiroho nataka nizungumze juu ya kitu kinachoitwa dark market. Kumbuka somo ni maziko ya kiroho, lakini somo ni maziko ya kiroho, lakini kuna kitu kinaitwa dark market nataka nikizungumze hapo leo. Wana Mungu, ili somo nataka nilizungumze kwa kina sana. Kwa tangu nilipoanza lifuatilie kwa kina sana. Lifuatilie kwa kina sana, alafu mwisho wa siku nitakwambia ni nini kifanyike. Yumkini sijawahi kufundisha somo kwa muda mrefu hivi. Sijawahi kufundisha somo kwa muda mrefu hivi. Kwa hiyo nitatembea nalo kwa muda mrefu ili kila mmoja ajaribu kuelewa, apate ufahamu wa kutosha, aelewe ni nini anapaswa kufanya. Alafu mwisho pia kule nitatoa maelekezo ya maombi ni nini tunapaswa kufanya. Kwa hiyo fuatilia tangu mwanzo nilipoanza kuzungumza, usikubali kukosa. Usikubali kukosa. God bless you wewe ambao unaendelea kushare. Dakika 2 tena nikupe kama una share, unaendelea kujiandaa. Natoa dakika 2 tena za kukutosha kujiandaa, alafu nianze kuzungumza juu ya kile ninachotaka kukizungumza. 2 minutes to go. 49, 50, dakika moja tena kuzungumza. Sekunde chache zimebaki. Alright, direct niende kwenye kile kitu nataka nikizungumze. Kumbuka nimesema nataka nizungumze juu ya kitu nilichokiita soko la giza. Kitu nilichokiita soko la giza. Kabla ya kuzungumza juu ya soko la giza, nikukumbushe pointi hizi Chache, kwa sababu ndio tutapata kile nataka nikizungumze. Nilianza kuzungumza juu ya maziko ya kiroho. Nikaeleza zile njia za kutaka kufanya hayo maziko ya kiroho na nikaeleza maeneo ya kuweza kuzikia. Nilieleza juu ya yale maziko ya kiroho na nikaeleza maziko ya kiroho ni nini, na baadaye nikaeleza namna ya kuweza kufanya maziko ya kiroho. Alafu baada ya kueleza namna ya kuweza kufanya maziko ya kiroho, nikaeleza pia sehemu za kuweza kuzikia. Nataka nidili na zile sehemu za kuweza kuzikia. Nataka nidili na zile sehemu za kuweza kuzikia. Kama kawaida yangu, mimi sikuja kuhubiri, nimekuja kujifunza. Kwa hiyo nitakuuliza maswali, ukinijibu haraka haraka kwenye comment, ninasoma comment, nikipata majibu matatu na naenda mbele. Kama nilizungumza juu ya maziko ya kiroho, nikazungumza juu ya aina ya maziko, aina ya njia ya kufanya maziko, nikazungumza sehemu za kuzikia. Wewe unayepiga simu tafadhali acha kupiga simu, sitaweza kupokea simu yako kwa sasa. Okay, nikazungumza sehemu za kuweza kuzikia. Nikumbushe haraka haraka nilisema tuna sehemu ngapi za kuzikia, kwa sababu ndio nataka nipate kichwa changu cha somo hapo. Nilisema tuna sehemu ngapi za kuweza kufanya maziko ya kiroho? Haraka haraka. Quickly nisome point, nisome comment zako. Nilisema tuna sehemu ngapi za kuweza kufanya maziko ya kiroho? Mwalimu mzuri ni yule anayetaka kuelewa wanafunzi wake wanaelewa nini. Nilisema tuna sehemu ngapi za kuweza kufanya maziko ya kiroho, kama ulifuatilia somo hili tangu mwanzo. Mungu akubariki wewe uliyesema nyingi. Yes. Aneth amesema ni nyingi. Tuna sehemu nyingi za kufanya maziko ya kiroho. Lakini kati ya hizo sehemu nyingi nilisema mimi niliamua kuchukua sehemu nne. Okay. Hatuna sehemu nne za kufanya maziko ya kiroho. Mungu akubariki wote, tunajifunza. Tuna sehemu nyingi za kufanya maziko ya kiroho. Lakini mimi niliamua kati ya hizo nyingi nikaamua kuchukua hapo sehemu nne. Zipo nyingi, lakini kati ya zile nyingi mimi niliamua kuchukua hapo nne. Okay, hizo nne nilizozichukua mimi ni ipi na ipi? Haraka haraka. Kumbuka sehemu za kuweza kufanya maziko ya kiroho ni nyingi, lakini mimi ndio niliamua kutoa hapo sehemu nne. Na kwa nini niliamua kutoa hapo sehemu nne? Ni kwa sababu ya umuhimu wa hayo maeneo niliyoyatoa. Ziko nyingi, lakini mimi niliamua kutoa nne. Mungu akubariki huyu aliyenijibu. Bahari. Yes, kuna mtu mmoja, mbingu ya pili, ardhi na kuzimu. God bless you. Kumbe unakumbuka. Kwa hiyo nilisema tunaweza tukafanya maziko ya kiroho sehemu inaitwa mbingu ya pili, tunaweza tukafanya maziko ya kiroho sehemu inaitwa baharini, ardhini na kuzimu. Kumbuka hizi ni sehemu ambazo mimi mwenyewe niliamua kuchagua. Sio kwamba hatuwezi tukazika maeneo mengine, tunaweza tukazika maeneo mengine, lakini mimi niliamua kuchagua hizi kwa sababu ndio vitu vikizikwa huko inakuwa ni ngumu kuviondoa. Vitu vikizikwa huko inakuwa ni ngumu kuviondoa. Okay. Kumbuka hizi sehemu nne nitadili nazo kwenye hizi sehemu nne nilizozitaja, nitadili nazo kwenye nitadili nazo kwenye kitu kinaitwa dark market. Nitadili nazo kwenye kitu kinaitwa dark market. Tutaziangalia kwenye kitu kinaitwa dark market. Tuanze na maandiko tafadhali. Tuanze na maandiko, kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi ya 70, kitabu cha Zaburi ya 70 mstari ule wa 20. Mstari wa Zaburi ya 70 mstari wa 20. Maandiko yanatuambia hivi kwenye kitabu cha, kumbuka somo langu la leo ni dark market, dark market. Kitabu kile cha Zaburi ya 70 mstari wa 20, maandiko yanasema hivi. 74 tafadhali, Zaburi ya 74 mstari wa 20, maandiko yanasema hivi. Ulitafakari agano. Kumbuka mstari wa 70 inasema ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi Pamejaa makao ya ukatili. Andiko linatuambia ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa ukatili. Ukatili, neno ukatili hapa Biblia ya Kiingereza inatuambia wicked. Kama una Biblia ya Kiingereza niwekee hili andiko kwa lugha ya Kiingereza tafadhali, maanake linatupa tafsiri rahisi zaidi. Zaburi ya 70 mstari wa 74 mstari wa 74 mstari wa 20. Biblia ya Kiingereza inasema hivi. Ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Pamejaa makao ya ukatili. Andiko hili linataka kutuambia kwamba kuna dark place, kuna eneo la giza, kuna eneo la giza. Andiko nilokupatia linataka kutuambia kwamba kuna eneo la giza. Biblia ya Kiswahili inatuambia pamejaa ukatili. Kama kuna eneo la giza, hilo eneo la giza maandiko yanatuambia pamejaa ukatili. Andiko linataka kutuambia kuna eneo linaitwa ni eneo la giza, na hilo eneo la giza pamejaa ukatili. Ukatili, Biblia ya Kiingereza imetuambia pana wicked, pana vitu vibaya vinaendelea hapo. Kuna ukatili ni hivi, ukatili ni hivi. Ngoja nijaribu kuchambua andiko hili kwanza hivi. Ukatili ni hivi. Ukatili au dhuluma au vitu, ukatili au dhuluma, ukatili au dhuluma. Niwekee pia hilo andiko kwa lugha ya Kiingereza tafadhali. Kuna kitu na tutakiona hapo. Okay. Ukatili ni hivi. Kwa mfano, nikachukua fimbo nikakutandika kichwani. Hii ni Biblia nyingine tena ya huyu. Huyu ni Twin Suzy. Twin Suzy Biblia yake inasema hivi: have respect to the covenants, for the dark place of the earth are full of the hands of cruel. Umesikia? Angalia kitu Biblia ya Kiingereza inasema. Inasema hilo eneo la giza limejaa wawindaji wakatili. Limejaa wawindaji wakatili. Nimeipenda Biblia yako. Nimeipenda Biblia yako. Huyu ni Twin Azute. Twin Azute, nimeipenda Biblia yako. Kwa ongeza ukatupatia ni aina gani ya Biblia umeisoma hii. Aidha ni NIV, ni King James, ni nini, au ni CUV. Angalia kitu Biblia hii ya Kiingereza inasema. Have respect to the covenants, for the dark place, okay, wherever. Comment hiyo imeondoka. Nataka nikupe tafsiri ya hili andiko kwa Kiswahili, lakini ukisoma kwa Biblia zaidi kwa Biblia nyingine tofauti tofauti utaelewa. Biblia hii inataka kutuambia kwamba kuna eneo la giza. Tuna eneo la giza. Kutokana na Biblia aliyotupatia, andiko alilotupatia huyu dada, aliyo kama ni dada sina uhakika sana, aliyetuwekea Biblia yake ya Kiingereza, inatuambia ndani ya hilo eneo la ukatili, eneo la giza, kuna wawindaji wakatili, kuna wawindaji wakatili. Hii ni Biblia nyingine tena. Okay, maana yake ni hii. Andiko linataka kutuambia hivi. Nataka nichukue ile Biblia ya kwanza, tafsiri ya ile Biblia ya kwanza aliyotupatia huyu ndugu, inayosema kuna eneo la giza na ndani ya hilo eneo la giza kuna wawindaji wakatili wanaowinda. Kuna wawindaji wakatili wanaowinda. Kuna wawindaji wakatili wanaowinda. Ukatili ni nini? Niseme hivi. Ukatili ni pale ambapo kwa mfano nimesema nikichukua fimbo nikakutandika kichwani. Hiyo haitakuwa ni ukatili kama nikichukua fimbo nikikutandika kichwani mara moja, alafu ukachukua ile fimbo wewe ukanirudishia tena ukanitandika kichwani, sio ukatili. Ukatili ni pale ambapo mtu anapigwa bila sababu, hajui mtu anayempiga ni nini. Wakati mwingine, yani ukatili ni pale mtu ambapo anafanyiwa vitu bila yeye mwenyewe kujua kwamba kuna vitu fulani vinafanyika kwake. Au hata wakati mwingine vinafanyika, lakini hata kama aliingia kufanyiwa hivyo vitu, hakujua kabisa kwamba vitu hivyo ndivyo vinavyofanywa kwake. Kwa hiyo maandiko yametuambia kuna eneo linaitwa ni eneo la giza.
Na ndani ya hilo eneo la giza kuna ukatili unaoendelea huko. Kuna ukatili unaoendelea huko. Ili eneo la giza linalozungumziwa ni nini? Eneo la giza linalozungumziwa hapa kwenye Biblia ni eneo ambalo kunafanyika soko la kiroho. Ni eneo ambalo lina soko la kiroho. Ni eneo ambalo lina soko la kiroho. Kitabu kile cha Ezekiel tena. Ezekiel 27:3-23. Nasoma maandiko matatu manne alafu nitaanza kueleza. Kumbuka nimekuambia kuna eneo la giza ambapo kuna wawindaji wakatili wanawinda vitu. Nikakwambia hili eneo la giza ni lipi? Pengine ni hiki kitu ambacho nimekiita ni soko la kiroho. Sijui huku mbele utaelewa ni lipi. Kuna eneo la giza ambalo hilo eneo lina wawindaji wakatili. Kazi ya hao wawindaji ni kuwinda watu au kuwinda vitu. Kitabu kile cha Ezekiel. Kuna kitu kinaitwa soko la kiroho. Kitabu kile cha Ezekiel 27:3. Ezekiel 27:3. Ezekiel 27 mstari wa 3. Anasema mstari wa 3, umwambie Tiro, e ukae penye maingilio ya bahari, uliye mchuuzi. Mchuuzi ni mnunuzi. Sikiliza kitu andiko linatuambia. Umwambie Tiro, e ukae penye maingilio ya bahari. Penye maingilio ya bahari manake ni kwenye lango la bahari. Sikiliza kitu Ezekiel anatuambia. Anatuambia umwambie Tiro, e ukae penye maingilio ya bahari. Maingilio ya bahari, anataka kusema huyu Tiro anakaa kwenye lile lango la bahari. Na lango la bahari hamaanishi hii milango tunayoiona ya kawaida. Hili ni kitu cha kiroho anazungumza. E Tiro ukae kwenye lango, e Tiro ukae penye milango ya bahari, uliye mchuuzi. Mchuuzi ni mnunuzi. Mchuuzi ni mnunuzi, uliye mchuuzi wa watu wa kabila nyingi, mpaka visiwa vingi. Bwana Mungu amesema hivi, wewe Tiro umesema, mimi ni ukamilifu wa uzuri wangu. Andiko linataka kutuambia huyu Tiro anakaa kwenye lango la bahari na ananunua watu wengi kwenye hilo lango. Imagine wana wa Mungu, anakaa kwenye lango la bahari na ananunua watu kwenye hilo lango. Kwa hiyo kuna watu wanaweza akauzwa, mtu anakaa kwenye, kumbuka hili ni andiko la kiroho. Lango la bahari hamaanishi ile milango bahari tunayoifahamu. No, ni kitu cha kiroho anazungumza kwamba kuna mtu anaitwa Tiro. Huyu Tiro anakaa kwenye mlango wa bahari kiroho, hiyo bahari na mlango wake. Kwa hiyo anakaa hapo, kazi yake ni kununua watu kutoka kwenye huo mlango wa bahari. Sijui mpaka hapa kama nimeeleweka. Nimesema andiko linataka kutuambia kuna mtu kiroho anakaa kwenye lango la bahari. Kuna mtu kiroho anakaa kwenye lango la bahari, kazi yake ni kununua watu kupitia hilo lango la bahari. Kumbuka yeye ni mtu wa kiroho, anakaa kwenye hilo lango la kiroho na kazi yake ni kununua watu kwenye hilo lango la bahari. Kazi yake ni kununua watu kwenye hilo lango la bahari. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa soko la kiroho, na nataka nizungumze juu ya evil market, dark market, dark market. Andiko la mwisho pengine. Andiko la mwisho pengine. Kumbuka andiko la kwanza limetuambia kuna sehemu kuna wawindaji wakatili. Kuna sehemu ya giza yenye wawindaji wakatili. Andiko la pili limetuambia kuna mtu anakaa kwenye lango la kiroho la bahari, kazi yake ni kununua watu. Kazi yake ni kununua watu. Okay. Andiko la pili haraka haraka. Isaya 52:3. Isaya 52:3. Hivi vitu ninavyokuelezaga ni vitu vya ndani sana, na watu wengi sasa wameanza kuniita mzee wa deliverance. Isaya 52:3. Isaya 52:3. Maandiko yanatuambia hivi kwenye Isaya 52:3. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bure. Kwa hiyo tunaweza tukauza watu. Tunaweza tukauza watu. Anasema mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Ufunuo tena. Ufunuo 27:3.
Hilo ni andiko la mwisho kabisa kwa hapa. Ufunuo 18:9. Ufunuo 18:9. Ufunuo 18:9. Ufunuo 18:9. Ufunuo 18:9. Ufunuo 18:9 inasema hivi: na hawa wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwomboleza wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule mkuu Babeli, mji ule ole una nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yao imekuja. Nao wafanyabiashara wa nchi, sikiliza mstari wa 11, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hakuna mtu anunuaye bidhaa yake tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa uudi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti cha thamani nyingi na cha saba na cha chuma na cha Mariamu. Ukisoma huku kwenda chini utagundua kwamba kuna mtu alikuwa anazungumziwa hapa, anafanya watu wananunua kwake na kuuza kwake. Kuna mtu alikuwa anazungumziwa hapa, watu wananunua kwake na wanauza kwake. Lakini pia ukisoma ile andiko utagundua kwamba kilichokuwa kinazungumziwa sio kwamba watu walikuwa wananunua na kuuza kimwili, ilikuwa ni spiritual transaction. Ilikuwa ni spiritual transaction. Watu wanauza na kufanya biashara za kiroho, zilikuwa ni spiritual business. Ilikuwa ni spiritual business. Kuna kitu kinaitwa dark market. Ndani ya dark market kuna kitu kinaitwa sea market. Nisikize kwa makini, wana Mungu, utakuja kushangaa huku ninakokwenda. Utashangaa watu wengi walivyouzwa au walivyojiuza kwenye hili soko la giza bila wao wenyewe kujua. Kuna kitu kinaitwa spiritual, kuna kitu kinaitwa dark market. Dark market ni soko la giza. Kuna maeneo manne ya kufanya, kuna maeneo manne ya kuendeshea haya masoko, ya kufanyia haya masoko ya giza. Kuna maeneo manne ya kuweza kufanya haya masoko ya giza. Moja, tuna kitu kinaitwa sea market. Sea market. Sea market ni soko la baharini. Kumbuka ni la kiroho. Nisikilize. Sea market ni soko la baharini. Nataka unisikilize kwa makini kwa sababu utajikuta hata wewe mwenyewe umekamatwa huko bila wewe mwenyewe kujua. Kuna kitu kinaitwa, nimesema, soko la kiroho. Soko la giza. Ndani ya soko la giza kuna maeneo manne ya kuweza kufanya haya masoko. Moja, nimesema kuna kitu kinaitwa sea market. Sea market ni soko la baharini ambalo ndio nitaanza nalo leo, nitadili nalo sana. Soko la baharini. Mbili, tuna soko la mbingu ya pili, ndiko nilikotoka jana. Tuna soko linaloitwa kiroho ni soko la mbingu ya pili, au mahali pengine linaitwa ni heavenly market, soko la mbingu, soko la mbinguni. Tatu, tuna soko la kuzimu. Nne, tuna soko la ardhini, soko la ardhini. Wana Mungu, kiroho tuna four strongholds. Kiroho tuna kitu kinaitwa ni four strongholds. Strongholds ni roho nne zenye nguvu. Kiroho ni tukisema four strongholds manake ni roho zenye nguvu nne. Kiroho tuna roho zenye nguvu nne. Roho zenye nguvu nne nilisema jana kwamba ni roho ya mbinguni ambayo ni mbingu ya pili, tuna roho ya baharini, roho ya ardhini na roho ya kuzimu. No matter kwenye kitabu kile cha Wafilipi, no matter kwenye Wafilipi, hii ni Wafilipi 2:10-11. Maandiko yanatuambia kwa jina la Yesu kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni, ardhini, baharini na kuzimu. Angalia Wafilipi anachosema. Wafilipi 2:10-11 anatuambia hivi: kwa jina la Yesu Kila goti litapigwa. Anasema goti la vitu vya mbinguni. Mbinguni, anapozungumza mbinguni manake ni ile second heavens. Anasema la vitu vya duniani, duniani ni kwenye ardhi, la vitu vya baharini na vitu vya kuzimu. Kwa hiyo anachotaka kusema kwamba hizi nguvu zote nne zitakuja kubao kwa Mungu, zitakuja kuanguka kwa Mungu. Kwa nini? Zinaitwa ni strongholds. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo, kwenye kitabu cha Ufunuo 10, ukisoma Ufunuo 10 yote kama andika ile andiko utakwenda kusoma. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 10 utaona maandiko yanatuambia hivi: kisha nikaona malaika mmoja kisha nikaona malaika mwingine ametoka, ameweka mguu wake mmoja baharini, mguu wake mwingine ameuelekeza kuzimu, mkono wake mwingine ameuelekeza mbinguni, na mkono wake mwingine ameuelekeza kwenye nchi kavu. Huyu malaika alichokuwa anakifanya ni nini? Alikuwa anakamata zile nguvu zilizo kwenye haya maeneo niliyoyataja. Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa four strongholds, nguvu zenye nguvu nne, four strongholds, four strongholds. Kumbuka nilisema hivi, kila unaponifuatilia pointi unayoipata iandike kwenye comment, utamsaidia mtu mwingine asiyeelewa. Utamsaidia mtu mwingine asiyeelewa. Wana wa Mungu, kuna massive transaction. Kuna massive transaction ya kiroho inayofanyika kila siku kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanauza, watu wananunua, vitu vinauzwa, vitu vinanunuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna massive transaction, transaction kubwa sana ya kiroho inayofanyika kila siku kwenye ulimwengu wa roho. Watu wakiwa wanauza, wakiwa wananunua, wakiwa vitu vikiwa vinauzwa na vikiwa vinanunuliwa kwenye ulimwengu wa roho, haswa haswa kwenye soko la giza. Kuna wale wanaouza vitu kwa kufahamu na kuna wale wanaouza vitu kwa kutokufahamu. Kuna wale wanaojiuza kwa kufahamu kwenye hilo soko na kuna wale wanaouzwa kwa kutokufahamu. Ni massive transaction inayofanyika kila siku. Ni massive transaction inayofanyika kila siku kwenye ulimwengu wa giza. Kila siku kuna massive transaction inafanyika kila siku. Watu wanauza, virtues zinauzwa, nyota zinauzwa, vitu vinauzwa, biashara zinauzwa. Kuna vitu vingi vinauzwa kwenye ulimwengu wa roho kila siku kwenye hili soko la giza. Kumbuka, tutakapokuwa tunazungumza juu ya soko la giza, kumbuka tuna maeneo manne tu ya kuweza kufanya hii transaction, ya kuweza kufanya hii biashara ya kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanauza na kununua. Tuna maeneo manne tu. Nimesema moja ni baharini, mbili ni kuzimu, tatu kwenye ardhi, nne ni kwenye mbingu. Kuna massive transaction inaendelea kila siku, kila siku. Kuna masoko ya kiroho, kumbuka, kwenye hizi sehemu nne nilizozitaja. Kuna masoko ya kiroho kwenye sehemu hizi nne nilizozitaja, na masoko haya yanafanya biashara kila siku. Watu wanajiuza, watu wanauzwa huko, vitu vya watu vinauzwa huko, vitu vya watu vinauzwa huko bila wao wenyewe kujua au hata wakati mwingine kujua. Unaweza ukauza vitu huko au ukanunua vitu huko kwa kujua au kwa kutokujua. Nisikilize, kwenye soko la giza ambapo nimesema kila siku kuna mauzo yanaendelea, unaweza ukauza vitu huko au ukanunua vitu huko kwa kujua au kwa kutokujua. Hapo unapaswa uwe makini. Kwenye hili soko la giza unaweza ukauza vitu huko au kununua vitu huko kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo kuna wale wanaofanya wakijua kabisa kwamba tunachokifanya ni biashara ya kiroho tunanunua na kuuza kwenye ulimwengu wa giza. Lakini kuna wale ambao hawajui, they don't know. They don't know. Tuanze na soko la baharini. Kumbuka nimesema kuna kitu kinaitwa soko la baharini. Kuna kitu kinaitwa soko la baharini ambapo ni soko la giza. Kwenye soko la baharini, nisikilize, hili soko la baharini kuna vitu vingi vinatengenezwa huko. Na kumbuka ni dark market.
Kwenye hili soko la baharini, nisikilize kwa makini, uwe makini na uwe makini tena na uwe makini tena. Kwenye soko la baharini kuna vitu vinatengenezwa huko. Na kama kuna vitu vinatengenezwa huko, kuna watu wanakwenda kuvinunua, wengine wakijua na wengine hawajui. Wengine wanavinunua ndio, hawajui kana kwamba vimetengenezwa kwenye nguvu za giza baharini. Wengine wanaokwenda kununua pia wanaelewa kwamba hivi vitu vimetengenezwa kwenye soko la giza baharini, na lengo lake ni 1, 2, 3. Ieleweke hivi. Kama kuna soko la baharini, roho zinazosimamia mauzo na manunuzi ya vitu hivi vinavyouzwa huko baharini au vinavyonunuliwa huko baharini ni roho hizi mbili. Kumbuka, tuna kitu kinaitwa soko la baharini. Roho zinazosimamia vitu vinavyouzwa kwenye hili soko la baharini au vinavyonunuliwa kwenye hili soko la baharini ni roho mbili. Moja ni roho inayoitwa marine spirit. Marine spirit. Mbili ni roho inayoitwa mermaid. Mermaid. Mermaid spirit. Mara nyingi mermaid spirit, mara nyingi mermaid spirit ni roho za kike. Kuna movie moja watoto wanaipenda sana, katuni inaitwa Mermaids. Sijui kama unaifahamu hii Mermaids. Sijui kama unaifahamu hii. Kuna katuni moja watoto wanaipenda sana, mdoli mmoja wa kike, wale wanaruka na mabawa. Ile katuni inaitwa Mermaids. Kuna mtu pale kwenye zile katuni anaitwa Mermaids. Sijui kama kuna mtu anaifahamu hii katuni. Watoto wanaipenda sana. Ndiko walikozalisha vigauni fulani vile vya watoto vilivyochanuka huku vizuri. Mtoto anavaa hicho kigauni kimechanuka. Sijui kama kuna mtu aliwahi kuiona hii katuni ya watoto. Kuna mwigizaji mmoja pale anaitwa Mermaids. Yes, Mermaid. Mungu akubariki. Okay. Nimesema kuna kitu kinaitwa soko la giza la baharini. Ndani ya hili soko la giza la baharini kuna roho zinazohusika na kusimamia manunuzi. Kuna roho zinazohusika na kusimamia manunuzi na mauzo. Manake hizi roho ndio zinazohusika na wale watu. Kumbuka ndani ya hili soko la giza kuna vitu vinatengenezwa huko, na kuna watu wanakuja kununua huko, na kuna watu wanakuja kuuza vitu huko. Sio kama nimeeleweka na Mungu. Okay. Kama tuna kitu kinaitwa soko la baharini, ndani ya hili soko la baharini nimesema kuna watu wanaokwenda kuuza huko vitu. Wao wanaelewa kabisa kwamba tunaenda kuuza vitu huku. Kuuza vitu ni kama nini? Hili soko la baharini kila siku linahusika kununua nyota, kununua biashara, kununua sijui nini, kununua damu. Ili soko kuna watu wanakwenda kuuza huko. Nitakupeleka huko mbele utaelewa ninachokizungumza. Kuna watu wanakwenda kuuza huko. Hili soko lenyewe linatengeneza vitu. Kama linatengeneza vitu, kuna watu wanakwenda kununua huko. Tatizo ni kwamba hawa wanaokwenda kuuza vitu baharini, kwenye soko la baharini, wengi wao hawajui. Wanaofahamu kwamba tunaenda kuuza vitu huku ni wachache sana, na nitakwambia ni kina nani. Wanaofahamu kwamba tunakwenda kuuza vitu baharini ni wachache, lakini wengi wao huwa hawafahamu kwamba tunauza vitu baharini. Hili soko lenyewe linahusika na kutengeneza vitu ambavyo watu wanakwenda kununua huko, na wakivitengeneza vinakuwa vina purpose. Huku ninakokwenda nitazungumza vitu vinavyokutisha sana, na ni lazima uwe aware. Kumbuka kuna soko linaitwa ni soko la baharini. Kumbuka nimesema tuna sehemu nne za kufanya hayo masoko. Kwa hiyo leo nitachambua tu hili soko la baharini. Nitachambua hili soko la baharini tu. Roho zinazohusika na kusimamia manunuzi au mauzo kwenye soko la baharini, nimesema ni marine spirits au mermaids spirits. Marine spirits au mermaid spirits. Tatizo la mermaids ni hili. Mermaids spirits ni roho za kike tu. Ni roho za kike tu. Kwa mahali popote utakaposikia mermaid spirits, mermaid spirits ni roho za kike zinazotokana na bahari.
Vitu vinavyotengenezwa kwenye soko la baharini, nisikilize. Nakumbuka vinapotengenezwa vina maana, vinapotengenezwa vina maana. Wana wa Mungu, nataka hiki kitu nitakachokizungumza uwe aware na ufungue akili yako sana. Vitu vinavyotengenezwa kwenye hili soko la baharini, kumbuka ni la giza. Vitu vinavyotengenezwa kwenye soko la baharini na kuja kuviuza kwa watu. Moja, nywele. Nywele. Kati ya kitu kikubwa kinachotengenezwa na hili soko la baharini, hawa wauzaji wa baharini, ni nywele. Zamani uliwahi kusikia wale walokole wa zamani au watu waliokata shauri wakituambia kwamba kuna nywele zimebeba mapepo. Kuna nywele zimebeba mapepo. Mimi sijasema kwamba nywele zina shida, lakini nataka nikupe aware, uwe aware na ninachokizungumza. Moja kati ya kitu kinachotengenezwa baharini ni nywele. Nywele, haswa haswa hizi nywele za wanawake. Wana wa Mungu, sio nywele zote wanawake wanazovaa zina maana. Nywele nyingi zinatengenezwa kutoka kwenye soko hili la baharini. Nywele nyingi zinazouzwa leo, haswa haswa hizi za wanawake, hizi nywele ni nywele zinazotengenezwa kutokana na nguvu inayotoka baharini. Na wana sababu kwa nini wanazitengeneza, nitakwambia huku mbele. Nywele hizi za wanawake. Nywele hizi za wanawake. Kuna nywele fulani zilikuja, sijui kama zipo, wanawake watakuwa wanazielewa. Zile nywele zilikuwa zina mfumo fulani hivi kama samaki. Mtu akiziweka kichwani zinaonekana kama samaki. Zile nywele, kuna nywele zilitoka zikikaa kichwani zinakuwa zina kama umbo la samaki. Ni nywele hizi za bandia. Zikikaa kichwani zinakuwa kama umbo la samaki. Hizi nywele zilikuwa zinaashiria spirit of mermaids. Spirit of mermaids. Sina sababu ya kukutisha sana, wala sitaki kukutisha, lakini nataka ujifunze kuangalia vitu kwa namna ya ndani zaidi. Kuna moja kwenye hili soko la samaki nimesema wanatengeneza nywele. Mbili, heren. Hizi heren hizi za kuvaa wanawake wanatengeneza hizi heren. Na wana sababu kwa nini wanazitengeneza na kuzitoa. Wanatengeneza heren, bangili, hizi bangili za kuvaa. Hivi vitu ulishavisikia sana. Ulishasikia watu wanakuambia hereni zina mapepo, bangili zina mapepo, nywele zina mapepo. Kwa hiyo wanatengeneza nywele, wanatengeneza hereni, wanatengeneza bangili, wanatengeneza mikufi, hii mnaita ni mikufu, mikufu, mikufu hii ya kuvaa shingoni. Wana wa Mungu, labda ulishasikia ninachokizungumza. Labda ulishasikia ninachokizungumza. Ulikisikia lakini hukuelewa kwa sababu aliyekuwa anakizungumzia hakuwa na uwezo wa kukieleza anavyokieleza. Hivi vitu nilivyovitaja, nywele, hereni, bangili, mikufu, lipsticks, hizi lipstick hizi wanazopaka wanawake. Sio zote, sijasema ni zote wana wa Mungu. Unajua kawaida sina haja ya kukutisha, lakini ninajaribu kukusaidia uelewe. Sio zote. Kwa hiyo usihofu na lipstick yako, lakini najaribu kukuonyesha bidhaa zinazotengenezwa na hili soko. Moja, nimesema wanatengeneza nywele, wanatengeneza hereni, wanatengeneza bangili, wanatengeneza mikufu, wanatengeneza lipstick, wanatengeneza kitu kinachoitwa poda for spray. Ni poda ya kuspray kwa ajili ya kuleta uovu. Ni poda ya kuspray. Hili soko linaweza likatengeneza poda ya kuspray kwa ajili ya kuleta uovu kwa ajili ya mtu. Kwa wanatengeneza poda. Wanatengeneza vitu vya fashion. Wana Mungu, kuna vitu vingi ukiviangalia unaweza ukaona vilivyokaakaa ni kama vina ushawishi fulani. Wanatengeneza vitu vya fashion, vitu vingi vinavyotumika kwenye fashion, hii mitindo ya fashion, vitu vingi vinavyotumika kwenye mitindo ya fashion imetokana na kitu kinachoitwa soko la baharini. Okay. Wanatengeneza kitu kinachoitwa seductive material. Seductive material. Seductive material. Seductive material ni vifaa wanavyovitengeneza kwa ajili ya kumfanya mtu avutie au kujitongozesha au kuleta ushawishi. Seductive material. Moja kati ya seductive material zinazotengenezwa na soko hili la baharini ni vile vitu wanavyovaa wanawake huku kwenye kiuno, zinaitwa shanga, shanga.
Mara nyingi zile shanga, usichokijua ni hiki. Mara nyingi shanga, nitakuja kuambia inakuwaje. Mara nyingi shanga ni seductive material zinazotengenezwa na nguvu zilizoko baharini. Hata kama ni mtu amelitengeneza, wana Mungu, hata kama ni mtu ametengeneza hizo shanga, shanga ni seductive material zinazotengenezwa na soko lililoko baharini. Kwa wanatengeneza hizo shanga. Wanatengeneza kitu. Okay. Shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Wanatengeneza sabuni, wanatengeneza maji ya kiroho, wanatengeneza sabuni kwa ajili ya nguvu, wanatengeneza maji ya kiroho, wanatengeneza mafuta. Kama tulivyo na anointing oil, wao pia wanatengeneza mafuta. Wanatengeneza kucha. Wanatengeneza kucha. Lengo la kutengeneza hizi kucha, kwa mfano mtu akikuparua, na sijasema ni kucha zote wana wa Mungu, wala usichukulie kwamba ni kucha bandia. No, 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 najaribu, wanatengeneza kucha. Lengo la kutengeneza zile kucha, kwa mfano mtu akikukwarua na ile picha, ile kucha, spiritually inasomeka kwamba amekunyonya damu. Wanatengeneza damu kwa ajili ya power, kwa ajili ya kupata nguvu. Wanatengeneza evil soap, satanic music. Kuna miziki inatengenezwa. Ndio maana wakati unapoangalia haya mambo ya mziki, kuna mziki inatengenezwa, unaona kabisa hii miziki ina nguvu fulani ndani, inashawishi watu, wanavutiwa sana. Kwa wanatengeneza satanic music, wanatengeneza magic book, vitabu vile vya nguvu za giza, wanatengeneza vitabu vya kiganga vinauzwa sana, wanatengeneza vitabu vya kichawi. Hii evil market ya baharini inatengeneza vitu vingi vya giza. Wanatengeneza vitu ambavyo watu wanatengeneza hirizi zile, shanga, sijui nini, pete zile, wanatengeneza hivyo, wanatengeneza mawe fulani hivi ya dhahabu. Kuna vitu vingi wanavitengeneza kwenye hili soko la baharini. Watu wanaokwenda kununua kule, watu wanaokwenda kununua kule kwa kujua, kwa mfano, uliwahi kuona wenzetu wana kitu wanakiita ni pete ya, wanakiita ni pete ya bahati. Nisikilize. Ulishawahi kuona wenzetu wana kitu wanakiita ni pete ya bahati? Ile pete ya bahati ni bidhaa iliyotokana na soko hili la baharini. Ukienda kununua ile pete, wanaamini kuna nguvu unaipata huko. Wanaamini kuna nguvu unaipata huko. Wana Mungu, matajiri wengi unaowafahamu leo, sosi zao unaangalia namna walivyofanikiwa huelewi. Nguvu ya mafanikio waliipata baada ya kwenda kununua vitu huku baharini. Most of them. Na wengine nawajua, siwezi nikawataja kwa majina. Most of them, wengi ninawajua, walikwenda kununua nguvu. Kuna vifaa wakivinunua huku baharini, kuna vifaa wakivinunua huku baharini, na kuna namna tu, kumbuka wao hawaendi direct baharini. Wana mawakala, wao wana mawakala. Hawa watu huku baharini, hii nguvu ya baharini ina mawakala walioamini huku duniani, wanaosimamia kazi yao ni kuuza hivyo vitu vinavyotengenezwa huko tu. Kwa hiyo kama mtu anataka fedha, anaweza akaenda akanunua hayo maji yaliyotoka baharini, anaweza akaenda akanunua sabuni, unapewa sabuni ya kuogea, mafuta ya kuogea, au hata hivyo hizo nywele. Watu wengi sana ambao unawaona wana utajiri ambao umejaribu kuchunguza huo utajiri na ukujua ulikotoka. Wana wa Mungu wamepata utajiri huo kutokana na soko hili la baharini.
Wamepata vitu hivyo kutokana na soko hili la baharini. Most of them, most of them. Hili soko la baharini linatengeneza vitu vingi sana ambavyo vinakuja duniani, vinauzwa bila watu kuwa na macho ya kawaida na kuviangalia zaidi. Watu wanavinunua, na ukishavinunua unakuwa aidha umekuwa ni partner wao, umeuzwa kule bila wewe mwenyewe kujua. Nimesema wanatengeneza pete. Wana wa Mungu wanaweza wewe unaweza ukapita ukakuta pete inauzwa ni nzuri, pete ya uchumba. Achana na zile pete unazozifahamu zile wanazovaa zenye mawe katikati. Hizo ni moja kati ya bidhaa zinazotoka huko. Unaweza ukapita mahali ukanunua. Kuna mtoto wangu wa kiroho zamani nilimkuta amevaa pete ya uchumba na hana uchumba. Nikamuuliza kwa nini umevaa hii pete? Wakati mwingine hizo pete zinaweza zikawa zimetoka kule, wewe unaivaa, ukiivaa manake umeingia kwenye agano, unajiuza kule bila wewe mwenyewe kujua. Wanatengeneza midoli. Ni vitu ambavyo pengine ulishavisikia lakini wanatengeneza, nimesema midoli. Ni dark market. Watu wengi wamenunua vitu kutoka kwenye soko hili la giza bila wao wenyewe kujua. Tatizo wao kazi yao ni kulenga watu, ni kukamata watu. Kwa hiyo ukishanunua kitu kwao, kwa kujua au kwa kutokujua, unakuwa umevunwa, unakuwa umekamatwa, unakuwa polluted. Wakati mwingine wanaweza wakajua kwamba fulani ana nyota kubwa, fulani ana kitu kikubwa. Wana Mungu, kwa nini watu huku nje wanafanikiwa sana? Ni kwa sababu watu wanaokwenda kununua hivi vitu vinavyotoka kwenye soko la baharini bila kuwa na akili, bila kuwa aware, wao wanakamatwa. Alafu wanaokuja kununua kule baharini wakielewa, wanauziwa vile vitu. Kwa mfano, wamekuuzia pete, una nyota kubwa, wamekuuzia pete bila wewe mwenyewe kujua kwamba ile pete imetoka baharini. Wamekuuzia hilo wigi nililosema, wamekuuzia sijui lipstick hiyo bila kujua. Wanajua kwamba angalia hivi vitu vya seductive iko hivi. Vitu vya seductive, kwa mfano nimesema nimenunua ile mnaita ni nini ile shanga. Nimenunua ile shanga bila kujua kwamba hii shanga ilitengenezwa kutoka soko la baharini. Na kutoka soko la baharini nataka uelewe hivi, sio kwamba kule baharini ndo wanatengeneza. No, baharini wao wana mtu aliyeelewa kwamba huku baharini kuna nguvu inayotoka huko. Kuna mtu alielewa kwamba huku baharini kuna nguvu inayotoka huko inayoitwa ni nguvu ya seductive. Seductive ni ile nguvu ya kujitongozesha, kuvuta wanaume, sijui kufanyaje, kila mwanaume utamkamata. Huyu mtu akaja na wazo kwamba, akaelewa kwamba kwa kutengeneza shanga, ili hizi shanga za kiunoni, kwa kutengeneza shanga ninaweza nikamshawishi mwanaume au nikafanya kitu fulani kwa mwanaume au kwa mwanamume. Huyu mtu akaja akaanza kutengeneza zile shanga. Baada ya kutengeneza ile shanga akaja akaiuza. Alipokuja kuuza ile shanga, wewe unayekuja kununua, pengine ulikuwa una mvuto mzuri. Sikiliza, ulikuwa una mvuto mzuri, ulikuwa una sura nzuri, ulikuwa una kitu kizuri. Kununua ile shanga, manake unauza ule mvuto wako baharini. Kununua ile shanga, manake unauza mvuto wako baharini. Dada mmoja kahaba huko anajiuza China kila siku. Waswahili wanasema anakwenda kudanga China kila siku. Yeye anaelewa kwamba nguvu ya kudanga ya kupata wanaume kule China ninaipata baharini. Yeye anaenda anasema niongezeeni nguvu. Anachokwenda kuongezewa ni ile nguvu yako, ni ule uzuri wako, ule mvuto wako uliokuwa nao, wewe mtu uliyenunua material iliyokuwa na seductive bila wewe mwenyewe kujua. Sijui kama kuna mtu ameelewa nilichokizungumza mpaka hapo. Perfume wanatengeneza. Yaani unaweza ukakuta mtu anateseka, hajui kinachomtesa ni nini, hana shida yote yule. Pengine alijiuza baharini bila yeye mwenyewe kujua. Alijiuza kwenye hili soko la baharini bila yeye mwenyewe kujua. Kumbuka kwenye hili soko la baharini ndiko kunakopatikana vitabu vyote vya uganga. Ndiko kunakopatikana vitabu vyote vya uchawi, magic book, magic stone, mawe yote ya miujiza. Kuna kitu kinaitwa black magic. Vyote vinatokana na huku baharini. Mara nyingi utakuja kugundua kwamba hili soko la baharini ndilo linalohusika na nguvu ya uchawi, uchawi, uganga, vitu vile vya kiganga, kiganga, uchawi, uchawi, vyote vinatoka huku baharini.
Walionunua, ziko material nyingi sana zinazotengenezwa baharini, nyingi nyingi nyingi, lazima nyingi sana zinazotengenezwa baharini na watu wanazinunua bila kujua. No, ieleweke hivyo wana wa Mungu, sijasema hereni ni mbaya, sijasema sijui lipstick ni mbaya, sijasema sijui nywele ni mbaya, sijasema sijui ni mbaya. Nimesema kuna vitu vinatoka huko, kama hautakuwa makini, kama hautakuwa makini. Sijasema hata midoli ni mibaya. Kuna midoli inatengenezwa huko na inakuja kuuziwa watu kwa lengo fulani. Wanatengeneza vitu kwa ajili ya sacrifice. Kuna watu wanakwenda kununua vitu kwa ajili ya sacrifice, maana yake ni nini? Kuna watu wanaelewa kwamba kuna nguvu ya kutoa. Kwa mfano unaweza ukaambiwa hivi. Unachokitaka inahitajika sadaka ya kubwa sana, uwe watu wengi sana. Sasa wanachokwenda kufanya, wanakupa hirizi. Nimesema hili soko la baharini wanatengeneza nguvu ya sacrifice, vitu vya sacrifice vya kutoa sadaka. Kwa hiyo wanakupa kahirizi kaliko toka baharini, unakwenda unakaweka sehemu fulani, ukakaweka pale, ajali inatokea, watu wanakufa. Kwa hiyo wanatengeneza vitu vya sacrifice, magic stones. Watu walionunua vitu vingi sokoni, hili soko la giza la baharini, bila kuelewa ni wengi, many, many of them, na wanakamatwa. Kumbuka hili soko linauza na linanunua. Waliouza vitu vyao pia kwenye soko hili la baharini ni wengi. Kwa mfano, umelala na mwanaume ambaye tayari alikamatwa na roho ya mermaids. Umekutana kimwili na kuna dada mmoja niliwahi kumhudumia kipindi cha nyuma, roho ikalipuka ikasema tulikamata nyota yake. Nikauliza umekamataje nyota yake? Ile roho inasema kwa njia ya uzinzi. Kivipi? Sasa najiuliza imekuwaje? Imekuwaje? Baadaye anasema tulikuwa tunatembea tu, alikuwa anatembea tu tukamkamata. Wana Mungu, kilichotokea ni kwamba watu waliokutana nao kimwili, baadhi yao walikuwa ni watu wenye hizi nguvu za mermaids. Hizi nguvu za mermaids zinakamata nyota. Kwa hiyo watu wengi wanauza vitu vyao baharini bila kujua. Watu wengi wanauza maisha yao baharini bila kujua. Watu wengi wanauza vitu vingi vimeuzwa baharini bila kujua. Many. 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 Kuna wale walionunua. Nimesema angalia matajiri wote unaowafahamu leo. Unajaribu kupita. Tatizo la hawa matajiri ni hivi, kwa sababu hatutumii akili sisi. Wao wanajaribu kutupiga fiksi kwamba kulikuwa kuna 1 2 3, nimetoka hapa nimefika hapa, nimetoka hapa nimefika hapa. No, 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 there is no. Wengi, mimi nakwambia wengi ambao unajua kabisa hawako upande wa Mungu, wengi wanatumia nguvu kutoka baharini kupata utajiri. Most of them. Tatizo hakuna mtu ataka kuambia kwamba nguvu ya utajiri nilionao mimi nimeipata baharini, hakuna. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa dark market na iko baharini. Nimeanza tu na hii nyepesi ya baharini. Nataka uelewe vitu vingi vingi vingi, wewe viangalie kwa mfumo unaouona wewe. Vingi vilivyoko angalia kwa namna utakavyoona. Kila utakachokutana nacho jifunze kukiangalia kwa mfumo wa tofauti tofauti. Na ukiwa una uwezo wa kuona katika roho utaambiwa no, hiki kitu kimetoka baharini, kina nguvu za baharini, achana nacho. Watu wengi sana wamenunua vitu baharini na wamejiuza kwenye hili soko la baharini bila wao wenyewe kujua. Bila wao wenyewe kujua. Nataka tu leo usiku tufanye. Nataka leo tufanye maombi kidogo na wale waliojiuza baharini, wale walionunua baharini, wale waliouzwa kwa kujua au kwa kutokujua, wale waliokuwa polluted baharini kwa kujua au kwa kutokujua. Alafu baada ya leo nikipata tena nafasi nitakupa ishara zinazoashiria kwamba umeuzwa au umenunua vitu baharini.
Alafu pia nitakwenda kwenye soko la pili, lile soko la kuzimu, nitakwambia ni nini kinatoka huko. Nitakwenda kwenye ile soko la mbinguni, nitakwambia mbingu ya pili, nitakwenda kwenye soko la kwenye ardhi, alafu tutaona ni nini tunafanya. Fuatilia hili somo kwa makini sana. Endelea kufuatilia hili somo kwa makini sana. Natamani leo tuende kwenye maombi. At least umeelewa kwamba kuna kitu kinaitwa soko la baharini, kuna kitu kinatoka huko, kuna vitu vinauzwa huko. At least ndio point yangu, nilitaka uwe na uelewe jambo hilo. Wale watu wote waliokwenda kwa waganga wa kienyeji, siku zote nasema you are in trouble. Nimesema uganga wote unatokana na hili soko la baharini. Wote unatokana na hili soko la baharini. Kwa hiyo yumkini kuna vitu uliviuza huko bila wewe mwenyewe kujua. Na ndio maana utaona waganga wengi wanadili, anaweza akakupa maji, akakupa dawa ya kuweka kwenye maji, akakupa dawa ya kwenda kutupa baharini. Uganga wote unatokana na soko la baharini. Kuna watu wengi hatima zao zimechafuliwa na soko hili la baharini. Aidha walijichafua wenyewe au walichafuliwa kwa kutokujua. Watu wengi nyota zao zilichafuliwa kwa soko hili la baharini. Nataka tufanye maombi haya matatu leo, usiku wa leo. Kumbuka, kwa sababu ya live, tukiomba haya maombi, ukipata nafasi tena kurudi na kuomba mwenyewe, omba kwa kumaanisha. Nataka tufanye maombi haya matatu tu leo. Nataka moja, ujisafishe kutoka kwenye kila influence mbaya. Nataka ujisafishe kutoka kwenye kila influence mbaya iliyokuchafua, iliyotoka baharini. Kuna watu wamechafuliwa, tabia zimekuja wasizokuwa nazo, vitu vya ajabu, wamechafuliwa na ile influence ya evil market ya baharini. Kwa hiyo kuna kitu kilikuchafua, kilichochafua hatima yako, kilichochafua maisha yako, kilitoka kwenye soko hili la baharini. Aidha ulijua au haukujua, lakini ni umechafuliwa na hili soko la baharini. Hatima yako imechafuliwa, nyota yako imechafuliwa, maisha yako yamechafuliwa. Nataka ujisafishe kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tuanze na ombi hili. Kumbuka, kwa sababu ni ya live, umbali sio tatizo. Mimi nitakuongoza, wewe utaomba. Mimi nitakuongoza, wewe utaomba. Mimi nitakuongoza, wewe utaomba. Twende kwenye maombi. Mimi nitakuongoza, wewe utaomba. Twende kwenye maombi. Sema, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya maarifa haya. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya ufahamu huu ulionipatia. Baba yangu na Mungu wangu, ninasogea mbele zako jioni ya leo nikiomba toba na nikiomba rehema kwa kila uovu niliyouendea ukachafua maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, mahali popote pale wazazi wangu au mimi mwenyewe nilipokwenda kwa waganga na nikanunua vitu vilivyotoka baharini, nikafanya mauzo au kununua mauzo ya vitu kutoka baharini vikachafua maisha yangu, ninajisafisha kwa damu ya Yesu, ninajitakasa kwa damu ya Yesu. Mahali popote pale maisha yangu yalipochafuliwa na kitu chochote kile kilichotoka baharini, agano lolote lile nililoliingia kutokana na pete nilizovaa au nilizovalishwa zilizotoka baharini, chochote kile kilichoyachafua maisha yangu kutoka baharini, ninajisafisha kwa damu ya Yesu. Ninayasafisha maisha yangu kutoka kwenye kila uchafu uliotoka baharini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye thamani. Chochote kile kilichochafua maisha yangu, kilichochafua nafsi yangu, kilichochafua hatima yangu, kilichotoka baharini, ninajisafisha kwa damu ya Yesu. Ninajisafisha kwa damu ya Yesu. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Kila uchafu uliokuchafua kutoka baharini, iwe unaufahamu au haufahamu, jisafishe kwa damu ya Yesu. Maanisha, jisafishe kwa damu ya Yesu. Maanisha, Jisafishe kwa damu ya Yesu, maanisha jisafishe tu na kila uchafu uliokupollute, any pollution, any influence ya kipepo iliyochafua maisha yako iliyotokana na hili soko la baharini. Jisafishe. Wengine mliingia wenyewe kwa kujua, wengine hamkujua. Jisafishe wewe, jisafishe. Kama kuna kitu chochote ulichopewa kilichotokana na soko hili la baharini kikakuchafua, jisafishe. Wakati mwingine ni wale watu mnaona mnavalishwa pete kwenye ulimwengu wa roho, jisafishe, jisafishe. Maana ile pete inaashiria kuna nguvu ulioipokea kutoka baharini. Unaweza ukawa ulikutana kimwili na mwanaume usiku huo ukaota umevalishwa pete, maanake yule mwanaume, au unaota mwanaume anakuvalisha pete, maanake yule mwanaume alikuwa na nguvu iliyokuwa baharini iliyokuwa inauza watu wote aliokuwa anakutana nao kimwili kwenye bahari. Jisafishe, jisafishe kwa damu ya Yesu, jisafishe kwa damu ya Yesu, jisafishe kwa damu ya Yesu. Maanisha hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Wewe omba katika roho. Jisafishe kwa damu ya Yesu, jisafishe kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya Yesu. Usibaki na uchafu wowote uliobaki kwenye mwili wako, kwenye maisha yako uliotoka baharini. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Tuna maombi matatu tu. Hili ni ombi la kwanza, yamebaki mawili. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Unapoomba amini, unapoomba amini. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Kuna kitu ulikivaa, nimesema pete, hereni, shanga, sijui nini. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Nywele, jisafishe kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ombi la pili, roho yoyote ile, roho yoyote ile iliyotoka baharini, iliyokamata maisha yangu, iliyokamata kitu chochote kinachohusiana na mimi, leo ninaiua, leo ninaiua, leo ninaiangamiza. Ua roho zote zilizotoka baharini, zilizotoka kwenye soko hili la bahari, zilizokamata maisha yako, ziue. Dai, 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 dai. Kataa hizo roho, kataa hizo roho, kataa hizo roho zilizotoka baharini, ziue. Kuziua manake unaziondoa kwenye maisha yako. Iwe zilikuja kwa kujua, wewe ulijua kwamba ulizileta, hukujua, lakini as long as umeelewa kwamba kuna roho zilitoka baharini zinaweza zikakuvaa kwa sababu ya vitu ulivyovinunua, ulivyovipata, watu uliokutana nao, waliokutana na hizo nguvu, zipo hizo roho, ziue. Dai, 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 dai. Ziue, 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 ziue. Ombi la pili hilo bado moja. Ua hizo roho, ziue, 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 ziue. Na zife, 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 na zife. Roho yoyote ile iliyozuia maisha yangu iliyotoka baharini, die, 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 die. As long as unaongea hiyo roho inakosa nguvu. Die, die, die. Huo unajua haujui wewe, die, die, die. Die, die, die. Ongeza nguvu, die, die, die. Ife, ife. Ni roho mbaya. It is an evil spirit. Ni roho mbaya. It is an evil spirit. Hii ni roho inaweza kukusababisha ukapita huku na huku, wale watu wanaohangaika huku na huku. Mermaid spirit ndio inakusababisha unaweza ukatembea na mwanaume huyu leo, kesho ukatembea na huyu, kesho kutwa ukatembea na huyu. Ni mermaid spirit. Ua hiyo roho, ni an evil spirit. Iwe, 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 iwe. Ni roho ya mvuto inaleta wanaume wa watu tu wanakutaka. Ua hiyo roho, kill, kill. Iwe ni roho mbaya. An evil spirit. Iwe, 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 iwe. Ni roho mbaya, ni roho inayosababisha nyota yako inatumika. Una nyota kubwa inatumika ni kwa sababu ya hii evil spirit. Hii ni mermaid spirit, marine spirit. Ua, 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 ua. Marine spirit ndio ina uwezo wa kutembea kwenye ulimwengu wa roho wa mtu na kukamata nyota yake. Nasema iue, usiondoke nayo usiku wa leo. Die, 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 die. Hautaenda na mimi leo, ubaki hapa. Hautaenda na mimi leo, ubaki hapa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo roho. Ikatae, ikatae, ikatae. Roho yote iliyotoka baharini haitaenda na mimi, haitaenda na mimi, haitaenda na mimi. Chochote kile nilichokiuza baharini. Ombi la tatu, chochote kile nilichokiuza baharini kwa kujua au kwa kutokujua, iwe ni maisha yangu niliyouza na yadai. Yoyote aliyeuza chochote kinachonihusu baharini ninakidai. Toa chochote kilichouzwa baharini, kitoe, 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 kitoe. Umekuwa ukiota ndoto uko kwenye maji, uko baharini, uko na wanyama wa baharini, wanyama wa kwenye maziwa. Dai, dai. Maanake kuna kitu hizo nguvu zilikabidhiwa, ni wewe ulizikabidhi, ni watu wengine walizikabidhi. Dai, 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 dai. Natoa hatima yangu kwenye bahari, natoa hatima yangu kwenye bahari, natoa maisha yangu kwenye bahari, natoa maisha yangu kwenye bahari. Yoyote yule aliyekabidhi maisha yangu kwenye bahari, iwe ni picha yangu, dai, dai, dai. Chochote toa, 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 toa. Tuna watu wenye kuweza kuprevail katika roho. Toa, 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 toa. Chochote kilichokabidhiwa kwenye bahari ninakidai kwa jina la Yesu, ninakidai kwa Jina la Yesu ninakidai kwa jina dai, dai, dai. Kumbuka haya maombi, hatuna muda wa kutosha kuomba, kwa hiyo fanya katika roho. Chochote kilichouzwa kwenye bahari, iwe nilikiuza mimi kwa kujua au kwa kutokujua, iwe waliuza watu wengine kwa kutokujua mimi, dai, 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 dai. Usiache chochote kwenye maji, usiache chochote kwenye maji. Prayer, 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 prayer. Release your prayer, release your prayer, release. Die, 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 die. Toa kwenye maji, toa maisha yako kwenye maji, toa, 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 toa. Toa elimu yako kwenye maji, toa ndoa yako kwenye maji, toa kazi kwenye maji, toa, hutahangaika, toa, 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 toa afya yako kwenye maji. Ni nani aliuza wewe? Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Wakati mwingine nilisema ni zile parts zako zinaweza zikawa ziliuzwa huko, kulikuwa kuna uhalali. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Prayer, prayer. Omba katika roho. Prayer, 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 prayer. Omba katika roho. Usiache hili ombi, liombe kwa mzigo. Toa, hakuna kitu kitabaki baharini. Toa, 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 toa. Uliuza wewe, waliuza wao. Toa, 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 toa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Yumkini wazazi wako walikuwa wanazitumikia hizi roho, ndugu zako walikuwa wanazitumikia hizi roho, walikwenda kwa waganga wakawauza huko baharini bila kujua. Omba, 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 omba kwa mzigo. Nataka tuombe. Omba, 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 omba. Nasema kila mmoja aombe. Toa, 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 toa. Toa, zama pande za chini kabisa za bahari. Zama, zama hizo pande za chini kabisa za bahari. Zama, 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 zama. Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu. Omba nikusaidie. Omba, kuna kitu kinatokea. Omba nikusaidie. Omba nikusaidie. Omba nikusaidie. Omba nikusaidie, kuna kitu kinatokea. Nasema zama pande za chini kabisa za ardhi. Ulijiuza mwenyewe, walikuuza wewe. Omba. Prayer, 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 prayer. Kuna mtu ulikuwa unakaa na familia ya uchawi, wamekuuza huko bila kujua. Omba, prayer, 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 prayer. Release your prayer. Prayer, prayer, somebody prayer, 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 prayer. Omba, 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 omba. Toa, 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 toa. Toa maisha yako kwenye bahari. Toa, toa, toa. Toa wana wa Mungu, kuna kitu kinatokea. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. In the mighty name of omba, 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 omba. Omba katika roho. Omba katika roho. Achia, achia. Achia, achia. Sitaacha chochote kwenye maji leo. Sitaacha chochote kwenye bahari leo. Soko la baharini halitanishikilia. Soko la baharini halitanishikilia. Soko la baharini halitanishikilia. In Jesus name. Endelea kuomba katika roho. Kama bado unaweza kuendelea kuomba katika roho. Ninaamini tumefanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Ninaamini tumefanya jambo kwenye ulimwengu wa roho. Usiache kuomba tena maombi haya matatu usiku wa leo. Yaombe tena kwa wakati wako. Jisafishe kwa damu ya Yesu popote pale ulipochafuliwa na uchafu wa baharini. Komboa chochote ua nguvu hiyo ya baharini, alafu komboa chochote kilichouzwa huko baharini tena. Usiache kufanya maombi hayo matatu tena usiku wa leo mwenyewe tena kwa wakati wako. Hakikisha unajisafisha kwa damu ya Yesu kutoka kwenye uchafu wote uliokuchafua kutoka baharini. Alafu hakikisha pia unaua hiyo nguvu ya kutoka baharini, iwe unaifahamu au haifahamu, iue. Alafu tatu, hakikisha unakomboa chochote kilichokamatwa kwenye bahari. Hakikisha unakomboa chochote kilichokamatwa kwenye bahari. Mungu akubariki sana.
Mungu akitupa nafasi tena nitakuonyesha dalili zinazoonyesha kwamba kuna shida kwenye hilo eneo la bahari. Alafu pia nitakwenda kwenye soko la pili, ile soko la kwenye ardhi, nitakwenda soko la tatu la kuzimu, alafu nitamaliza na soko la mbingu ya pili. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. God bless you all. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Bwana Mungu, kwa kadri tunavyofanya maombi, kwa kadri unavyofanya maombi kila siku kuna kitu unafanya kwenye ulimwengu. Kwa kadri unavyofanya maombi kuna kitu unafanya kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa kadri unavyoelewa kitu fulani kuna mahali unasonga kiroho, kuna mahali unavuka kiroho. Kuna mahali unavuka kiroho. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Sitataka kuacha nikuache bila kukuambia utoe sadaka. Sitataka kukuacha nikuambie uondoke bila kutoa sadaka. Isipokuambia utoe sadaka manake sitaki ufanikiwe. Kama sitakwambia utoe sadaka manake sitaki ufanikiwe. Kama sitakwambia utoe sadaka manake sitaki ufanikiwe. Wale ambao wamejiandaa kutoa sadaka, kamata sadaka yako mara moja. Nimshukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Ni usiku mwingine tena umetupa nafasi ya kushughulika juu ya nguvu iliyo kwenye bahari. Baba, tumesikia na tumefanya. Pale ambapo sauti yetu haikuweza kufika Mungu, kupitia sadaka hii, sadaka hii ikafanyike sauti pale ambapo tumeshindwa kuongea. Baba, tunahitaji utufungue zaidi, utupe maarifa na utupe hekima. Tunahitaji kufanikiwa pia Mungu. Ndiyo maana tunatangulia kukutolea Mungu. Ni katika jina lako takatifu tunakuja kwenye agano sawasawa na neno lako linavyosema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano la sadaka pamoja na mimi. Agano hili la sadaka Mungu tunalolitoa leo likasimame kwa ajili yetu na kwa ajili ya familia zetu. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru. Mtu mwenye uhai apige kelele aseme amen. Kama umejiandaa kutoa sadaka yako, toa sadaka yako mara moja kabla sijafunga. Nataka kila mmoja ajizoeze, yani nataka kila mmoja ajizoeze kwamba nikienda kanisani, sawa sawa na neno linavyosema usiingie kwenye nyumba ya Bwana mikono mitupu. Kila mmoja ajizoeze kwamba nikienda kanisani natoa sadaka. Yaani utajijengea kitu kikubwa huko ndani sana. Ukiweza kujenga moyo huo, utakuwa umejitengenezea kitu kikubwa sana. Unaweza ukatoa ile sadaka yako mara moja. Kama ulikuwa umejiandaa kutoa, unaweza ukatoa mara moja. 0764 20 58 71, M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Mungu akubariki sana. Kama unaweza kula asubuhi, wana wa Mungu, ukala mchana, ukala jioni, kwa nini usijijengee utaratibu kwamba kila siku nitamtolea Mungu?
Sauti zao zikawa moja, zile sauti zao zikawa moja, na zilipofika mbinguni ilitengeneza atmosphere ambayo
0764 20 58 71.
kufanya shughuli zao za huduma. So ile nguvu ambayo ilitengeneza kuwa moja mahali hapa,
Toa sadaka yako mara moja, nikubariki usiku wa leo. Hivi vitu tunavyovizungumza vifanyie kazi.
ile nguvu ambayo iko imetembea na Walawi today iko mahali hapa. Unaweza kunyosha mikono yako ukamwabudu Mungu wako.
Kuna siku moja nilifundisha Dar es Salaam nikasema kila siku jifunze kuinua madhabahu itakayoinuka kinyume na zile madhabahu nyingine zinazoinuka kwenye maisha yako. Kila siku jifunze kuinua madhabahu, kila siku jifunze kuinua madhabahu itakayoinuka kinyume na kila mamlaka inayokupinga kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila siku unapopata nafasi ya kutoa sadaka, manake unainua madhabahu inayopingana na ile madhabahu iliyoinuka, inayopingana na ile nguvu iliyoinuka kinyume. Tayari Mungu akubariki. Huyu ni Urusula. Mungu akubariki Urusula. Suzi tayari, Mungu akubariki sana. Ani, Mungu akubariki.
Nimeshatuma sadaka. Jibatiki, Mungu akubariki sana. Tayari Irene, huyu ni my daughter from Mwanza, Irene. Irene, na uona moyo wako. Unajua kuna wakati mwingine unauona moyo na ninakuombea ufanikiwe. Irene, ninakuombea ufanikiwe, my daughter from Mwanza. Hakuna mtu ataelewa kwa nini ninakuombea ufanikiwe. Ni mara chache sana kupata watu wa age yako. Ujue kuna watu ambao tunasema hii ni age ya foolish, a foolish age. Yaani huwezi ukamwambia mtu huyo kitu cha Mungu akaelewa. Sasa ukaona mtu wa age yako anamtafuta Mungu kwa namna unayofanya. It is my prayer. Ninakuombea lile ombi Yesu alilomwombea Petro, anamwambia ninaombea imani yako isitindike. Ninakuombea shetani asiipige imani yako. Irene, utakwenda mbali. Endelea na moyo huo huo. Endelea kumtafuta Mungu. Endelea kumtafuta Mungu, utakwenda mbali. Ipo siku utakuja kukumbuka kwamba dadi aliniambiaga nitakwenda mbali. Endelea kumtafuta Mungu.
Wastahili. Tuimbe wote Bwana, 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 Bwana.
Nimeanza maombi, kichwa kinauma. Niombee Baba. Mungu akuponye, na kama kichwa kinauma maanake ni ishara kwamba kuna kitu kilitokea kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kuomba pia. Tayari Josephine, Mungu akubariki sana. Dan Malaika, Mungu akubariki sana. Tayari V Daughter, Mungu akubariki sana.
Wastahili, wastahili,
Tayari Manyong, Mungu akubariki sana.
wastahili, wastahili,
Tayari Scholastica, Mungu akubariki sana.
wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Kumbuka pia nilisema unapopewa nafasi ya kutoa kwenye madhabahu yoyote ile, ule ni mwito wa kimungu. Utoaji ni mwito wa kimungu. Ni mwito ambao Mungu anautoa mwenyewe, anauleta mwenyewe kwa watu wake. Kwa hiyo huo ni mwito, ni calling. Utoaji ni calling, ni mwito.
Yeye ni mwaminifu ndani ya maisha yetu. Yeye ni Mungu wetu,
Tayari huyu ni my daughter Lily. Lily, Lily, my daughter. Mungu akubariki my daughter Lily. Mungu akubariki sana. God bless you.
anastahili kuabudiwa.
Mungu akubariki Lily. Lily, Lily uliposema tayari. God bless you. God bless you my daughter Lily. Mungu akubariki sana. Josephine Amani for Jesus. Josephine Amani for Jesus. Mungu akubariki sana. Tulipokuwa tunaanza kuomba hapa kwenye paji la uso upande mmoja, kichwa kiliniuma sana. Nimetuma daddy, my daughter, God bless you. Watoto wangu wote leo mnataka kusema roho amewagusa. Mungu awabariki sana. God bless you my daughter Lightness. Mungu akubariki sana. Tayari Jomolive. Tayari, Mungu akubariki sana. Nataka pia uwe ni mtu wa namna hii, sio kwenye huduma hii tu. Usikubali kwenda mahali popote pale, usikubali kwenda mahali popote pale bila kuwa na sadaka. Hivi unakumbuka kwa habari ya yule aliyekuwa punda babake walikuwa wamepotea, yule anaitwa ni Sauli. Sauli. Maandiko yanatuambia baba wa Sauli alikuwa anaitwa Kishi. Punda babake wakawa wamepotea. Baada ya wale punda kupotea, maandiko yanatuambia wakawatafuta siku tatu hawajawaona. Walipowatafuta siku tatu na hawakuwaona, Maandiko Samueli wa pili nafikiri ile andiko lipo. Walipowatafuta wale wapunda siku tatu na hawakuwaona, wakachoka, wanataka kurudi nyumbani. Walipokuwa wanataka kurudi nyumbani, mfanyakazi wake na Sauli akamwambia, hapa mjini kuna mtu, kuna nabii wa Mungu, tuende tukamuone huyu nabii wa Mungu. Sauli anauliza, sasa hatuna kitu chochote kile, hatuna sadaka yoyote ile, tuendaje kumuona huyu mtu wa Mungu bila sadaka? Mtumishi wake akamwambia, nimebakiza senti chache, twende tutakapomuona tutampatia hii sadaka. Usiende kwa mtumishi wa Mungu yoyote yule, usiende kwa madhabahu yoyote, hata kama hata kwambia utoe, wewe toa. Kuna mahali utakuja kusema mtumishi ulinifundisha kitu kikubwa sana. Alafu unapopewa nafasi ya kutoa, huku toa kwa furaha. Toa kwa furaha. Nimeshukuru Mungu nimetoa. Mungu akubariki sana.
Wimbo sema na yule rafiki wa wote, una upanuzi
Leo ndio nimetoa, ninaahidi Mungu, ninaahidi nitatoa. Mungu akubariki sana. As long as wewe ni mgeni, kwanza moyo wako ni moyo wa ajabu sana. Sijawahi kuona unakuta unaingia kwenye nyumba ya watu unakuta wanakula ugali na wewe unataka kula nao ugali. Yes, Mungu akubariki sana. Mwingine anaweza akasema mimi sili ugali. Hivi hivi hichi chakula ni kigumu sana. Huyu ni Messi Mtei. Mungu akubariki sana Messi Mtei. God bless you. Nikuache usiku wa leo. Mungu akipenda tena tutaendelea na somo hili wakati mwingine. Endelea kuwajulisha wengine. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa unatoa taarifa kwa ndugu zako, jamaa kuhusu masomo haya. Mungu akubariki sana. Uwe na usiku mwema. Uwe na usiku mwema. Nataka nijaribu kitu kimoja, nikufundishe kitu cha ajabu hapa. Nataka nikufundishe kitu kimoja hapa, tujaribu. Wangapi wanasema wanaweza wakaomba lisali moja? Nani anasema anaweza akaomba lisali moja? Manake ninaweza nikakaa tu kwenye ujue kuomba lisali moja sio kitu kigumu, watu wa Mungu. Kuomba lisali moja inakuwa hivi. Kuomba lisali moja inakuwa hivi. Kuomba lisali moja, kwa mfano unaweza ukaniambia ombea kazi lisali moja. Mimi sitabadilisha ombi langu, nitasema naomba kazi, naomba kazi, nadai kazi, nadai kazi, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, achia kazi yangu, achia kazi yangu, nakomboa kazi yangu, nakomboa kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu. Yaani ukakaa hivyo lisali moja ukiomba tu hivyo. Wala usijitengenezee prayer point nyingi kwa sababu ni mchanga wewe. Kama ni kazi unaombea useme kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi. Ukae kwenye ulimwengu wa roho hivyo tu, kazi yangu, kazi yangu. Kumbuka kila unapozungumza kuna kitu unafanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yale maneno yakiwa ni mengi kwenye ulimwengu wa roho inakuwa ni roho nyingi umeziachia zinazosukuma ile kazi. Nataka kuona mtu anaweza kuomba lisali moja. Nikupe prayer assignment moja leo. Kuna mtu anaweza kaomba lisali moja? Nikupe prayer assignment leo. Nataka nikupe prayer assignment moja leo. Nataka nikuonyeshe pia prophetic ministry inavyofanya kazi. Nataka nikuonyeshe vile prophetic ministry inafanya kazi. Nikipata watu 20 tu wanaosema naweza kuomba lisali moja, wananitosha. Naweza. Naweza.
If I had 10,000 tongues, it still won't be enough.
Naweza. Naweza. Naweza.
Umetenda mengi kwangu.
Naweza. Okay, wanaweza wote, wengi wakawa wanaweza. Okay, nisikilize. Kwenye maandiko inatuambia siku moja Petro alikuwa amefungwa gerezani. Petro alikuwa amefungwa gerezani. Maandiko yanatuambia kanisa likajifungia ndani likiwa linaomba. Walipokuwa wanaomba huku, malaika wa Petro akaenda akamfungua kule gerezani. Kilichosababisha ule malaika wa Petro akaenda akamfungua Petro gerezani ni kwa sababu waombaji huku walikuwa wanaomba. Kila walipokuwa wanaomba malaika wake alikuwa anapata nguvu.
Sijui kama umeelewa nilichokizungumza. Matendo yanatuambia Petro alikuwa amefungwa gerezani na wenzake. Wakati amefungwa, kanisa huku linaomba Mungu kwa juhudi. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Wakati kanisa linaomba Mungu kwa juhudi, ile nguvu ya wao kuomba kwa juhudi, malaika wa Petro yani wao wanasema Petro afunguliwe, Petro afunguliwe. Yule wanaposema Petro afunguliwe, yule malaika yake anapata nguvu. Akaenda akamfungua Petro gerezani. Kwa kila tunapoomba tunamsukuma yule malaika kwa nguvu sana. Kila tunapoomba tunamsukuma yule malaika kwa nguvu sana. Nataka tuombe ombi moja tu. Nataka tuombe ombi moja tu. Halafu kama wote tutaomba kwa kumaanisha lisali moja, nataka tumuombee mtu mmoja. Mimi najua nani nataka tumuombee. Wakati mwingine hebu jitolee kama sadaka tu. Mimi najua ni nani nataka tumuombee. Nataka tumuombee mtu mmoja tu. Mimi ndo najua ni nani nataka tumuombee ndani ya hilo lisali moja. Sio kwamba nimeshindwa kumuombea mwenyewe, hapana. Nataka tumuombee kufika leo ni lini? Leo ni Jumatatu. Nataka tumuombee huyu mtu kufika Jumatano. Yaani maombi tutakayoyaomba lisali moja kufika Jumatano awe ameitwa kazini, apate kazi. Mimi najua ni nani, mimi najua ni nani. Kwa hiyo kazi yako ni hii. Utaamka ile saa 8 mpaka saa 9. Wewe unaomba Mungu mpatie kazi, achilia kazi yake, achilia kazi yake, achilia ajira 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 yake. Kama wote tukiomba, kuna watu pia mtapewa jina kwamba ni nani nataka tumwombee. Mpaka Jumatano haya maombi tutakayofanya kuanzia saa 8 mpaka saa 9 awe amepata kazi. Na kwenye maombi pia Mungu anaweza akakwambia fulani ndio mtumishi anataka umuombee. Ukipewa hilo jina, nitumie hilo jina, alafu utaona wewe kuna kitu Roho atazungumza huko ndani ni fulani. Usisite wala usimwambie mtu, nitumie hilo jina. Alafu pengine kesho nitakuonyesha, utaona kitu namna prophetic inafanya kazi. Okay, wanaosema wako tayari kuomba kwa ajili ya huyu mtu, nikuone kuanzia saa 9 mpaka saa 8. Ujue watu walifikiri kwamba nilitoa assignment kwamba wajiombee wenyewe. No, na Mungu anataka kukujaribu hivi. Kujitoa kwa ajili ya watu wengine itakusaidia. Nani yuko tayari kwa ajili ya hili zoezi? Kumbuka saa 8 mpaka saa 9. Hata kama hujui unaomba nini tu, sema achia kazi yake, achia kazi yake, achia kazi yake, achia kazi yake, apate kazi kufika Jumatano, apate kazi kufika Jumatano, ajira yake ipate kufika Jumatano. Ukizama huko ndani hata jina utapewa. Ukipewa jina, nitumie hilo jina kwenye WhatsApp.
Saturate this place up. Feel free to express yourself.
Nitakuonyesha kitakachotokea.
Whatever language you feel comfortable.
Hata kama ni mtu umepewa jina la mtu ambaye unamfahamu ndiye ninayemwombea, usimwambie. Haya ni mapatano, usimwambie. Mimi ndo najua nani namwombea.
Ninaomba Baba,
Hebu tumjaribu, hebu tujaribu hicho tu, tuone kama je, hii inafanya kazi. Tujaribu hivyo tuone kama inafanya kazi. Mimi najua.
niguse.
Niweke hilo andiko ili watu wajue ni andiko gani tunalisimamia. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Niweke hilo andiko. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Niweke hilo andiko mara moja niwapatie watu andiko la kusimamia. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Niweke hilo andiko kwenye comment. Andiko linatuambia kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi.
Tomorrow, Christelle.
Wasomaji wa Biblia, niweke hilo andiko ili watu wajue andiko tutakalolisimamia kuanzia saa 8 mpaka saa 9.
Mwambie Yesu.
Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Wasomaji wa Biblia,
Nasimama mbele,
kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi.
leta mahitaji yangu, sijiwezi Baba.
Wale watoto wangu wanaojua kusoma namna tunasoma Biblia, niwekee hilo andiko. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Nataka niwape watu andiko la kusimamia. Matendo 12:5. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Simamia Matendo 12:5. Utaona kanisa lilivyomuomba Mungu kwa juhudi ni nini kilitokea. Kwa within hiyo saa 8 mpaka saa 9 tukutane kwenye ulimwengu wa roho. Wewe omba tu avuke kwenye kazi, avuke kwenye kazi. Mwingine ukipewa mzigo wa kuomba rehema kwa ajili yake, omba rehema kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Ukiguswa kuomba rehema, kwa sababu pengine kinachomzuia asipate kazi ni nini? Kinachomzuia asipate kazi ni dhambi. Ukiguswa tu kuomba rehema kwa, hujui ni nani, lakini omba rehema kwa ajili yake, kazi yake, Mungu msamehe, samehe vizazi alivyotoka, omba rehema kwa ajili yake. Wana wa Mungu, nataka nikuonyeshe nguvu ya umoja. Nataka nikuonyeshe nguvu ya umoja, power, nguvu ya umoja. Nataka nikuonyeshe. Kwa hiyo tukutane kwenye ulimwengu wa roho kuanzia saa 9, saa 8 mpaka saa 9. 1 hour tu. Wewe mlilie Mungu. Ng'ang'ana na Mungu kwa ajili ya huyu mtu mmoja tu. Nimesema Roho akikuambia huyu mtu anayeombewa ni fulani, nitumie jina kwenye WhatsApp. Usiruhusu mawazo yako yafanye kazi. Ruhusu Mungu afanye kazi kwa kupitia mawazo yako, kwa sababu ukiomba kwa mawazo yako hatutavuka. Mungu akubariki sana. Nikubariki usiku wa leo, uwe na usiku mwema. Tuonane kwenye ulimwengu wa roho, tuonane pia wakati mwingine. Nimefurahi kuwa na wewe hapa. God bless you. Ninatuma malaika mahali unapolala. In Jesus name I prayed. Amen.